Hello ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Kabla tujaendelea na topic yetu ya leo, tuendelee kujikumbusha nini maana umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu vinavyompelekea yeye kuonyesha anavimiliki au kuwa na mali. Ndiyo maana ya umiliki. Topic yetu ya leo tunaenda kuongelea kufail au kushindwa ni mojawapo ya darasa, au kushindwa na kufeli. Tuchukulie kwamba tumepita kwenye masomo, tumejifunza kitu. Hiyo ndio topic yetu ya leo. Na kwa nini tunaenda kuongelea hii topic? Ni kwa sababu kuna watu wengi sana ukikaa nao wanakwambia nilijaribu hiki kikashindikana, nikajaribu hiki kikashindikana. Kwa hiyo anakuwa anageuka kuwa katika mtu aliyekata tamaa. Sasa bado tumekubaliana kwamba hatuwezi kukata tamaa, na mwanadamu hajaumbiwa kushindwa wala kufeli. Huyu si mwanadamu. Kwa sababu hivi vyote vinavyotuzunguka ni kuna mtu alikaa na idea yake, kuna mtu alikuwa na ndoto yake. Kwa hiyo mpaka amekamilisha ile ndoto, tunaamini it wasn't easy kwa yeye kufika katika lile lengo. Tunapoongelea kuna meli, usafiri wa maji, kuna ndege, usafiri wa anga, kuna magari, usafiri wa barabara. Hawa watu waliokuwa wanafanya hivi vitu, ukipata nao muda wa kuongea nao watakwambia labda walifeli mara nyingi sana au walishindwa mara nyingi sana, lakini neno kushindwa au kufeli kwao halikuwepo. Walichukulia kufeli kwao kwenye stage hii ni mojawapo ya shule. Kwa hiyo ile shule, kwa hiyo walikuwa na feli, wanasimama tena, wanaendelea kwenye kufeli, ndiko wanakojifunza. Ndipo leo hii tunaona kwamba usafiri wa maji tukiangalia nyuma ulikuwa kama maboti. Tunakuja mpaka sasa hivi tuna mayachi, tuna meli, tuna hizi meli za cruise. Umeona? Ni mtu kila siku anaamka na idea nyingine ile ile, ni kitu anakizalisha, kinageuka, kinageuka kuwa better, kuwa better every day. Hata hizi ndege tunazoangalia vilikuwa vile videge vidogo, vimekuja sasa hivi tuna maboeing makubwa. Umeona? Ni mtu ili neno kushindwa au kufeli alilikataa. Tunaongelea hata hivi vitu ambavyo kwa ndani ya majumbani mwetu humu, vitu vya electricity. Tuna pasi. Yule mtu sio kwamba aliamka tu leo pasi ikaweza kupiga pasi. No, it is a process. Alikuwa anapenda, anaenda na feli, anasimama, anaenda, hivyo. Tunakuja hizi balbu, mtu aliyogundua balbu labda unakuta alienda na feli, anaenda na feli, lakini hivyo hivyo day by day. Sasa hivi tuna balbu za kila aina, za kila, I don't know the varieties, I don't know how to call it, the choices ziko ni nyingi. Umeona? Aliyegundua umeme na yeye ni mtu kwamba alikuwa na maono yake kichwani, lakini alikuwa anaenda taratibu hivyo. Umeona? Kwa hiyo sasa tunapoongelea neno kushindwa au kufeli, tulichukulie katika positive side kwamba ni shule napitia, nikitoka hapa kila siku hichi kitu nilichokuendelea nacho, nikiendelea kila siku kitaendelea kuwa kipya na kitakuwa kizuri zaidi. Sasa katika hii topic nitaongelea katika mazingira gani ambayo tunapambana na hivi vitu. Mazingira haya tunakutana nayo kwenye biashara. Kuna mtu anakuambia nimejaribu kile kikashindikana, kajaribu kile kikashindikana, lakini kumbuka bado hilo ni darasa unapitia. Kwa hiyo the more unavyofeli, the more unavyoshindwa, ndivyo day by day utakuwa better. Kwa sababu nikikuchukulia wewe uliowahi kufeli na yule mwingine hajajaribu hata kitu kimoja, hamwezi mkawa the same. Kwamba wewe kuna baadhi ya knowledge utakuwa unazo, utakuwa na baadhi ya maarifa unayo, umeona, umejifunza katika muda ulikuwa unapita, lakini wewe hujajaribu chochote, hana kitu chochote. Kwa hiyo basi, kwa hiyo utakuta kama wewe umeshindwa kwenye biashara, simama, nyanyuka tena, jikung'ute vumbi, anza tena. Hiyo inaitwa ni kuanguka. Tukianguka haimaanishi kwamba nimeanguka tu sinyanyuki. No, tunadondoka, tunanyanyuka, tunajikunguta mavumbi, tunaendelea na safari. Kwa hiyo kama kuna mtu yote naongea naye hapa alijaribu na biashara sijui mara mbili mara tatu akafeli, na unaona moyo wako bado una msukumo wa kufanya biashara, jikungute hayo mavumbi, Simama, endelea. Ulijaribu kile, kama una moyo wa kujaribu kile kile, endelea. Ndani ya kujaribu kile kile utajua wapi ulifeli. Kwa hiyo pale utaanza kuchukua somo na utaanza kupita pazuri zaidi. Na kama unaona kama kuna kitu kingine unataka kujaribu, ni vizuri vile uendelee nacho na huko huko utajifunza. Lakini ninachokataa hapa ni mwiko kusema umeshindwa au umefeli. Ili neno silo sahihi. Haya, tunakuja kwenye elimu. Kwenye elimu kuna watu wengi sana walisema, mimi nisoma nikafeli darasa la 7, lakini ndo sikuwa tena na hela ya kuniendeleza. Lakini kama una nia, hata pamoja na uzee wako bado kuna tuition, bado kuna hizi evening classes, bado unaweza kusoma. Kuna watu mimi ambao unawajua kabisa, yani hajaenda alishatu darasa la 7, lakini ameona amesoma vikozi vidogo. Wengine wana PhD, lakini yule mtu mpaka na PhD ni kwamba alikataa lile neno kufeli, alikataa lile neno kushindwa. Umeona, tunakuja bado kwenye familia. Kwenye familia utakuta bado kuna wale watu ambao wanakutana na changamoto nyingi sana. Inaweza ikawa kwenye ndoa, inaweza ikawa watoto, inaweza ikawa ada, inaweza ikawa vingi kwenye nyumba. Tunajua ni vitu vingi tunapitia. Hata mimi naongea hapa haimaanishi kwamba kuna vitu nakutana navyo ni vyepesi. No, ni vingine ni vigumu, ni vigumu ambavyo hata kesho yako hujui kama utaweza kuwin. Lakini tunapokuwa tunasimama na lile neno, kwa sababu kwamba mimi nakataa kushindwa, mimi nakataa kufeli, linabaki akilini. Kwa hiyo linapobaki akilini inakupa nguvu ya kuwa kila siku kwamba unaweza kuinuka. Umeona? Kwa hiyo nimeongelea kwenye biashara, nimeongelea kwenye elimu, nimeongelea kwenye ndoa. Kwa hiyo hata na sisi wenyewe tunapokutana kwenye jamii zetu kwamba tuendelee kutiana moyo, kwa sababu kuna muda mwingine tena tunakuwa tunashindwa kwa sababu watu waliokuwa wametuzunguka ni watu nilikwambia wewe huwezi, lakini hukutaka kunisikia, hata fulani alishindwa. Jamani, ya fulani ni ya fulani, ya kwako ni ya kwako. Motivation ulionayo wewe yule mwingine hana. Kwa hiyo usichukulie ya mwingine, jichukulie wewe kama wewe. Kwa sababu gani nasema ulizaliwa mwenyewe na utakufa mwenyewe. Uwaga hatuzaliwagi na watu na uwaga hatufagi na watu. Kwa hiyo hata katika maisha yetu kwamba ni mimi nimeamua kubeba hii kitu na ni mimi hii challenge nitapambana nayo mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile ndio kusema fulani alishindwa, watu wanakuambia a, fulani ni fulani, wewe ni wewe. Kwa hiyo na kingine tena tujaribu kuangalia watu wanaotuzunguka. Ukikuta kama kuna mkono huu watu waliokuzunguka, tushakwambiaga uwezi, alafu kuta kuna mtu mwingine akamwambia bwana najua ulishindwa hapa lakini utaweza. Kuna mwingine anakuwa na moyo mpaka anakupa na hela yake, hebu jaribu tena. Hawa ndio wa kuwakumbatia. Kuna mwingine atakuwa hana hela lakini anakupa moyo, bwana wewe jaribu, mimi nitakusaidia hapa na hapa. Anaweza akawa hana hela lakini akakusaidia kwa maneno, akakusaidia kwa nguvu zake. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo yote tujaribu kuangalia watu waliotuzunguka, na wenyewe muda mwingine wanatusaidia kuchangia kufeli na kushindwa. Kwa sababu muda mwingi tunapokuwa tuna neno kushindwa au kufeli linaambatana na kukata tamaa. Hivi vitu yani hiyo kufeli au kushindwa ndio inazaa kukata tamaa. Kwa hiyo tunapokata tamaa, kama kuna watu ambao watakuwa wanatuinua, hatuwezi kufeli wala hatuwezi kushindwa. Kwa hiyo matumaini yangu mimi nimeeleweka, na sitataka kuongea mengi sana kwa sababu nimeshaongelea kwamba mwanadamu hajaumbiwa kushindwa, mwanadamu hajaumbiwa kufeli, mwanadamu ameumbiwa kushinda. Hata mwanajeshi ukimwambia yeye amejiunga jeshi, hatujui enda kushinda. Hakuna mwanajeshi anaenda kujiunga jeshi na mimi nitashindwa tu nitapigwa. Hapana. Kila nchi ina mipaka yake na ina jeshi lake, na hilo jeshi linajiamini, mimi naenda kufanya nini? Kushinda. Yale yanapotokea matokeo kushindwa au kufeli, kushinda vita au kushindwa vita, yatatokea muda ule, lakini hakuna mtu mwanajeshi yoyote anayebeba kwamba tuko mipakani tutashindwa. Hiyo ipo haipo. Kwa hiyo na wewe simama kama mwanajeshi na Mungu wako atakushindia. Jamani, mimi sitaki kuongea mengi sana, na hii sasa niongea ya tumeyapata na tumeyaelewa. Nawapenda sana. Have a lovely day.